Karibu ndugu mtazamaji wa Hudi TV, na kama mara ya kwanza unatembelea channel yetu ya Hudi TV, basi nakusihi kubonyeza hicho kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ili uweze kuwa karibu zaidi na sisi wana Hudi TV. Jina langu naitwa Eric Msuya. Kupitia kurasa yangu wa Instagram simple_tz, basi unaweza kunifollow pale na tukashare na mawili matatu kuhusiana na masuala zima ya mapenzi. Page hii inahusiana sana na masuala mazima ya mapenzi, yani moja kwa moja ni darasa la mapenzi. Na leo tunaenda kuangalia sababu ambazo zinafanya wanaume wengi kuweza kutembea na wake za watu. Unakuta hii janga limekuwa janga kubwa sana, baadhi ya wanaume kutembea sana na wanawake za watu, yani wake za watu ambao tayari wameshaolewa. Lakini sababu kubwa inayofanya wanaume kuweza kutembea na wake za watu ni mapenzi la dhati. Tunaamini kuwa yote anayekuwa ameolewa huwa ana mapenzi ya dhati. Hivyo akiwa naye anaamini kuwa huyu anaweza kaa na mapenzi ya dhati kwangu, sababu anaweza kumudu mahusiano yake ya yeye na mume wake, lakini pia anaweza kumudu mahusiano ya kwangu pia. Lakini sababu ya pili ambayo inawafanya wanaume wengi kutembea na wake za watu ni hakuna gharama. Ukitembea na mke wa mtu kiukweli hakuna gharama, kwa sababu kama mahitaji anapata kwa mume wake, kama ni nguo anapata kwa mume wake, kama ni chakula anapata kwa mume wake, lakini kama sijui ana shida yote basi huwa anapata kwa mume wake. Hivyo hiyo ni sababu ambayo inawafanya wanaume wengi sana waweze kutembea na wake za watu, sababu wanaamini kuwa mwanamke hana gharama yoyote zile kwenye mahusiano. Lakini sababu nyingine inayowafanya wanaume kuweza kutembea na wake za watu ni usumbufu hakuna. Unajua ukiwa na mke wa mtu mara nyingi kuna limit sana, yani hakuna yale masuala ya kuulizana wewe uko wapi, unafanya nini, sijui uko wapi, sijui twende wapi, wewe umekula sijui nini, unakuwa hakuna. Lakini ukiwa na mahusiano mpenzi wa kawaida, hizo mambo zipo. Wewe uko wapi, unafanya nini, bwana nimepiga simu inatumika, bwana, yani vitu kama hivyo vinakuwepo kwenye ndani ya mahusiano. Lakini ukiwa na mke wa mtu usumbufu unakuwa hakuna kabisa, masuala ya kuulizana wewe uko wapi. Kwa ina maana ni kuwekana tu limit, bwana safari mwisho mimi na wewe kuwasiliana. Lakini sababu nyingine inayowafanya wanaume kuweza kutembea na wake za watu ni hakuna kugandana. Unajua yani hakuna ile sehemu yote uko wapi basi mimi nakuja, no, inakuwa hakuna. Kwa hiyo mnaishi maisha ya free, maisha ambao kila mtu anafanya maisha zake, na maana siku ya kuonana ni basi tu ni siku ya kuonana, lakini sio uko wapi, unafanya nini, nakuja, sijui tuonane, sijui nini. Kunakuwa kwenye mahusiano ya mke wa mtu kunakuwa hakuna. Lakini kingine sio kama tu ni sababu, bali ni sifa. Kuna wanaume wengine huwa wanaamini kuwa akitongoza mke wa mtu basi kweli yeye ni mwanaume, yani mke wa mtu akimkubali basi kuwa ni mwanaume. Kwa hiyo zinakuwa tu ni sifa ambazo zipo kwa kila mwanaume kuwa bana, sijui nimtongoze mke wa mtu, mimi nimtongoze huyu mke sijui nani, akikubali basi mimi ni mwanaume. So muda mwingine wanaume wote wadanganyana kuwa ukifanikiwa kumkubali au ukifanikiwa kumtongoza mke wa fulani akikubali basi kuwa wewe ni mwanaume, lakini ni kitu ambacho si cha kweli. Lakini naomba nitoe tu warning, kumbuka kuwa kutembea na mke wa mtu kadha ni kosa mbele za Mungu. Hakikisha basi unapata mke wako, lakini kikubwa ni kwamba kumbuka unavyotembea na mke wa mtu, ipo siku na wewe utakuja kuoa mke wako. Sasa je, mke wako atembee na mtu mwingine? Sio kitu rahisi. Sawa. Kwa hiyo unachofanyiwa wewe basi usikubali kumfanyia binadamu mwenzako. Naitwa Eric Msuya. Kupitia kwa zangu wa Instagram simple_tz, na kusihi kuendelea kusubscribe, kushare channel hii kwa marafiki zako ili waweze kuwa wengi zaidi na kuweza kupata habari nyingi sana kuhusiana na hizi habari za mahusiano. Tuonane tena muda mwingine.